Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejindani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo nitaomba nikusomee gazeti pekee ambalo limetrend katika mitandao ya kijamii. Ni tarehe 25 ya mwezi wa 7 mwaka 2021. Nikukumbushe leo ndo fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Unaambia kwamba hayawi hayawi hatimaye yamekuwa. Ni gazeti pekee la Sports Extra Jumapili tulivu ambalo limetrend kwa siku leo, na habari kubwa ikielezea fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup ambayo itachezeka Kigoma, ni Simba lakini pia na Yanga. Leo Jumapili saa 10 kamili jioni tutawapiga, sisi tuna watu. Simba wanasema tutawapiga, Yanga wanasema sisi tuna watu. Yanga haifungiki, Simba haizuiriki. Yanga haifungiki, Simba haizuiriki. Rekodi mpya kuandikwa leo, mechi 4, mabao ya kufunga ni 5, mabao ya kuruhusu hakuna, ni upande wa Yanga. Kwa upande wa Simba ni mechi 5, mabao ya kufunga 14 na mabao ya kuruhusu ni bao 1. Gomes awahakikishia ubingwa Simba. Didier Gomes da Rosa, kocha mkuu wa Simba, awahakikishia Simba ubingwa. Tanzania yafuzu kibabe nusu finali challenge. Ni kwamba Tanzania yafuzu kibabe nusu finali challenge. Lakini pia unaambia kwamba Kazadi Yanga kila kitu fresh. Kazadi Kasengu, kila kitu Yanga ni fresh. Wydad wamruhusu kutua Jangwani. Wydad wamruhusu kutua Jangwani. Nadhani ndio gazeti pekee ambalo limetrend katika mitandao ya kijamii, na habari kubwa ikiwa ni kwamba tutawapiga, sisi tuna watu. Ni fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup, Simba lakini pia na Yanga. Ni fainali ambayo itakuwa na mambo mengi na rekodi mpya zitaandikwa hii leo. Je, unahisi ni upande gani ambao utaibuka na ushindi? Ni upande wa Yanga au ni upande wa Simba? Ni habari ambayo imetrend zaidi katika gazeti hili la Sports Extra Jumapili tulivu. Kupitia habari hii utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment, comment section. See you next. Bye bye.